Hasadi ni maradhi ambayo yansha'u min dha'fi al-imani bil qada'i wal qadar, ni gonjwa linalotokana na udhaifu wa kuamini al-qada'u wal qadar. Ndugu zangu, nguzo za imani ya Uislamu ni sita. Uislamu wetu umejengeka juu ya nguzo ngapi za imani? Sita. Nguzo ya sita ni kuamini nini? Qadar. Sasa anayesibiwa na ugonjwa wa hasad ni mtu ambaye amepata udhaifu wa kuamini al-qada'u wal qadar. Lakini sababu ya pili ni kule kuwa na uchache wa kuelewa maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau kama hasid angelikuwa na imani ya kutosha biqada'i llahi wa qadari, akajua mambo hayawi ila Allah ameyapanga, ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, asingemhusudi yoyote, kwa sababu aliyepata Allah kampangia kupata. Neema unayoiona kwa ndugu yako ni qadhaa, haikuja bahati mbaya, ni mpango wa Allah na ni maamuzi ya Allah. Kwa nini uchukie hali ya kuwa huku unasema wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kwamba katika nguzo nilizozibeba za imani yangu mimi naamini qadari, mpango na maamuzi ya Allah, khairi anazipanga yeye, ndio hizo neema ambazo kapewa ndugu yako unayemhusudu. Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wetu wa Kiislamu wametaja sababu nyingi miongoni mwa sababu za hasad. Mimi nitakutajieni tatu tu kwa sababu ya wakati, tumeanza tumechelewa. Moja katika sababu za husda, bughdhul mahsud, ni chuki. Ni chuki anayokuwa nayo mtu kuwachukia wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapomuona ndugu yake ana jambo fulani zuri linatajwa, Allah amempa mali, Allah amempa nafasi fulani kijamii, Allah amempa cheo, anachukia, nafsi yake inaumia, na akisibiwa na mabaya yeye anaona afadhali. Akipatwa na neema fulani nafsi yake inaumia, anakuwa na chuki. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullah katika aya ya 54 katika surati An-Nisa, pale Allah tabaraka wa taala anaposema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, akasema al-Imam Al-Qurtubi kwamba aya hii Allah tabaraka wa taala anawazungumzia Mayahudi walipomhusudu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa neema ya kupewa risala, kwa neema ya kupewa utume, lakini wakawahusudu vile vile masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kule kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao hawakumwamini, wakawahusudu walioamini. Ndugu zangu katika imani, hii ni sababu ya kwanza. Chuki, roho mbaya anayokuwa nayo mtu ndiyo inampelekea kuchukia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Sababu ya pili, khubthun nafsi wa bukhliha. Mtu anakuwa na nafsi chafu alafu bakhili. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatoa, lakini wewe unaumia, na utoaji wake Allah haupunguzi chochote katika vile ulivyopewa wewe, lakini kwa kuwa roho ni chafu mtu anaumia. Lakini sababu ya tatu, as-sukhtu ala qada'i llahi ta'ala, kuchukia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna roho mbaya kwa watu na kuna kule kuchukia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawahusudu watu kwa neema alizozitoa Allah, hali ya kuwa ni za kwake, wala hakukupokonya wewe ndio akawapa, lakini kwa kuwa nafsi yako inachukia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio inafika pahala unamuona mtu anapata tabu. Lakini subhanallah, ndugu zangu, gonjwa hili kama tutakavyokuja kuona Linamwadhibu sana mwenye gonjwa hilo kabla ya yule ambaye amemkusudia kumfanyia mabaya.